Dada, mbona unajificha? Pole dada.
Mke wa mtu jamani, mbona mnisalilishe hivyo?
Eh?
Mimi mke wa mtu.
Wewe kumbe mke wa mtu. Kuna maumivu unasikia?
Havitoki, vimegandiana, havitoki. Saidieni jamani. Msinipige picha jamani, msinipige picha hivi jamani. Mimi mume wangu akiona hivi si aibu jamani hivi.
Pole pole, ni sasa tutafanya
Mtu naye.
Mtazamaji wa Drama TV, kama ni upo nasi kwa muda mrefu, basi utakuwa unafahamu kabisa kwamba kilichomkuta huyu kijana. Sasa leo hii ni kwamba kijana huyu amefumaniwa, na sababu ni kwamba hiki kisa kilianza muda sana, tulizungumzaga naye zamani sana, tukuletea full detail kuhusiana na hili tukio. Ni kwamba kijana huyu bwana alikuwa na tatizo la uume mdogo, alikuwa na uume mdogo, lakini baadaye akaenda kwa mganga akapewa madawa akayatumia vibaya, akawa na uume mkubwa kupitiliza kiasi kwamba hapa tulienda kwa mganga kwa ajili ya kwenda kupata dawa au kumrudishia uume wake urudi kama kawaida, lakini ilishindikana baada ya kupata habari kwamba mganga amefariki, na hicho ndo kitu ambacho kilishomsababisha kijana huyu aanze kulia baada ya kuona kwamba maumbile yake yatabaki kuwa hivyo hivyo makubwa kupitiliza, na mkewe alikuwa anataka kumkimbia kwa kipindi hicho. Ndo hii hali hapa ikatokea.
Kwa mtihani nimetembea kama hivi, hata kutembea nashindwa, moyo waniuma mimi.
Mkewe alishindwa kuvumilia na kweli akamkimbia. Baada ya mkewe kumkimbia kutokana na kupoteza matumaini baada ya mganga huyo kufariki, na yeye alikosa tiba au suluhisho la hilo tatizo lake la uume kuwa mkubwa mno, mkewe akamkimbia. Kwa hiyo ikawa ni shida pia. So mpaka sasa hivi ni kwamba akawa anaishi hivyo hivyo na maumbile yake. Kitu ambacho kimekuja kutushangaza ni kwamba hivi karibuni, siku ya juzi, tumepata habari kwamba jamaa amekuwa na tabia za ajabu ajabu, ambapo siku hii ya leo tumepata habari tena nyingine kwamba ameganda, yani amegandana na mke wa mtu, kwamba yale maumbile yake kuwa makubwa ambayo ilikuwa ni kama tatizo, sasa hivi imekuwa ni kama kivutio kwa wanadada, wamekuwa wakimsumbua. Na jamaa Mpangule amekuwa na tabia ya kutembea na wake za watu na vitu vingine kama hivyo, kutokana na kwamba wamekuwa kama vile sifa za yeye kuwa na maumbile makubwa zimesambaa maeneo tofauti tofauti na imekuwa kwake kama kigezo au imekuwa ni sifa kwake yeye, na amekuwa akitembea mpaka na wake za watu. So amegandiana. Fuatilia kikisa mwanzo mpaka mwisho. Leo tumeingia mpaka mtaani kwao kwa ajili ya kufahamu zaidi nini hasa kimetokea, na inavyosemekana sasa hivi yuko ndani huko. Ndo tunaelekea eneo la tukio. Wamefanya siri watu wasijue, lakini tunaenda kimya kimya, kwa sababu mtu ambaye amemwazima chumba au ndo chumba ambacho yeye Mpangule anakitumia ametuita leo huku. So ungana nasi mwanzo mpaka mwisho, na pia weka maoni yako hapo chini. Fuatilia kisa hiki mwanzo mpaka mwisho, usisahau kusubscribe, weka maoni yako katika comment section. Naam, so mtazamaji wa Drama TV, leo tuko hapa na lengo hapa tunataka tumpigie kijana ambaye ndiye aliyemwazima geto Mpangule aingie mule ndani na kufanya mambo yake, kitu ambacho kimepelekea Mpangule kukwama. Inasemekana kwamba ametembea na mke wa mtu na mume wa mtu huyo aliweka tego kwa mkewe, na leo Mpangule amenasa, yani wamegandiana. So kuna kijana ambaye anaishi naye pale, mpangaji mwenzie ambaye yeye ndiye aliyemwazima Mpangule geto. Tunataka tumpigie hapa simu kwa sababu yeye ndo aliyetupa hiyo habari, tukaja huku moja kwa moja. Nataka hapa tumpigie ili atuelezee, tukutane naye ili aweze kutupeleka eneo la tukio. So kuwa karibu nasi, tulia hapo hapo ulipo. Huyu jamaa anaitwa Rama, tutapiga naye story mbili tatu na atatupeleka mpaka sehemu ambayo Mpangule mwenyewe yalipomkuta. Na inasemekana kwamba sasa hivi apatokea mida ya saa 4 asubuhi mpaka sasa hivi hii ni mida ya saa 7 mchana. Mpangule bado amegandiana na huyo binti huko ndani. Naam, hiki ni kisa ambacho nadhani unamkumbuka Mpangule, ni yule jamaa ambaye tulizungumzaga naye siku kadhaa zilizopita. Yeye alikuwa na maumbile makubwa sana ya uume. Halo, mambo vipi bro?
Fresh.
Bwana Rama.
Yeah.
Bwana ulitupigia tuje huku kwenye lile tukio. Sasa tumeshafika hapa, tunakucheki, sijui upo wapi, maana sisi tupo katika mtaa wa Miembeni hapa.
Na mimi nipo karibu hapo hapo, nipo karibu na kona hapa, natokea muda sio mrefu.
Haya, poa poa, basi nakusubiria bwana hapa uje twende, maana naona kama ndo muda wenyewe huu.
Poa poa.
Haya, poa.
Naam, so brother yuko njiani anakuja, lengo ni kutupeleka tukamshuhudie Mpangule, na kwa sababu ambayo imemfanya yeye atupigie sisi simu ni kwamba pale eneo la tukio katika chumba chake hataki watu wajue, yani Mpangule mwenyewe amemwambia jamaa kwamba hataki watu wajue, watu wasijae, yani hataki kujaza watu. So yeye lengo lake amesema kwamba sisi twende pale tuangalie mchakato wa kumtoa na kumtafutia mganga ili waweze kutengana, yani watenganishe kwa sababu wamegandana. So Rama yeye ndio mtu ambaye atahusika katika mchongo mzima wa kutupeleka pale na kuweza kumsaidia Mpangule, kwa sababu kwa sasa hivi hapa bado wapo katika chumba chake. Yaani Mpangule na huyu mwanamke wapo katika chumba cha huyu bwana Rama. Nadhani naye ndo huyu hapa anakaribia. Nadhani ndo naam. Brother, mambo vipi?
Fresh.
Bwana, kwanza kabisa poleni sana kwa matatizo bwana.
Ah, asante asante, ushapoa.
Naam, sasa kaka bwana, sehemu yenyewe chumba chako kiko wapi? Maana umetuambia kwamba kuna issue imetokea.
Kipo nyuma hapo.
Ah, kwa hiyo tunaweza tukaenda moja kwa moja.
Eh.
Naam, bwana, hili swala limetokea saa ngapi leo? Atokea asubuhi.
Swala limetokea tangu asubuhi, sema sikutaka kumjulisha mtu ndio maana nikakupigia simu nyinyi.
Ndio.
Eh.
Na Mpangule bwana, imekuwaje? Kwa sababu tumeshawahi kufanyaga naye sana interview, kwa sababu huyu jamaa yeye inasemekana kwamba zamani alikuwa anatafuta mganga kwa ajili ya kupunguza maumbile yake, alikuwa makubwa sana. Sasa inasemekana sasa hivi imekuwa kivutio kwa wanadada.
Ah.
Maana tumesikia malalamiko mengi sana huku mtaani kwenu.
Ah, Mbangule mimi nimemchoka. Yaani kwa kuwa yeye kila siku anakuja kwangu kuomba chumba nini, mazingira ya demu wake. Haendi hata guest basi. Mpaka shaniletea matatizo pale mtaani, mimi nishamchoka Mbangule.
Ndio. Na kwa hiyo hii ni tabia yake, yani mara kwa mara huaga anakujaga nyumbani kwako. Yani katika chumba chako kukuomba nafasi ya yeye kufanya mambo yake.
Ah, yaani Mbangule tangu alivyokopa kuna kipindi alikopa na mzigo mdogo. Kaenda kwa mganga kapata mzigo mkubwa, kwa sasa hivi wanawake wanampapatikia, kwa hiyo kila siku ananisumbua. Wewe mwanangu upo wapi nikucheki kuna mazingira yangu nini? Namfosiaga. Sasa leo kitu kilichotokea sijakipenda kiukweli.
Kwa hiyo leo jamaa yupo kwako tokea asubuhi.
Leo hapo tangu asubuhi amegandiana tu ndani huko.
Yaani wamegandiana kabisa kama miujiza.
Wamegandiana kama miujiza.
Sasa inasemekana kwamba huyu dada bwana ni mke wa mtu bwana. Hiyo habari ulikuwa una hiyo habari au wanawake ambao wanakujaga nao waga hutaki kujua ni nani?
Ah, wanawake wanakujaga nao waga sitaki kujua ni nani, lakini nahisi itakuwa ni mke wa mtu.
Na matukio kama hayo wamesha kuyashuhudia labda, au kuna chochote ambacho kisha kutokeaga hapo zamani ukiachana na hili kwa huyu Mpangule?
Ah, ndo kwanza niliona kwamba Mbangule hapa. Siku nyingine ningekupa nafanya ningempa chumba, nisingempa chumba mimi.
Ah, kwa hiyo ndo hapa.
Ila leo nimemchoka.
Ndo hapa tumefika.
Ndo hapa.
Ah, basi twenzetu. Hiyo huku ndo unapoishi.
Mimi nimepanga humu ndani humu.
Ah, umepanga humu. Ndio.
Mimi nimekaa nimepanga humu ndani, majirani zangu, mama mwenye nyumba yangu. Yaani kaniambia kwani hii nyumba nimekupangishia wewe au nimempangishia mwenzio? Yaani hizi tabia zenu nishazichoka kiukweli.
Ah, kwa hiyo kila siku namwazima jamaa chumba.
Kila siku nafanya kumwazima, anakuja na wanawake tofauti tofauti. Leo ndo kama hivyo kimetokea.
Sasa kwa nini usio unamkatalia? Tusogee kidogo jirani.
Yaani hapo naona hii itakuwa fundisho. Hii itakuwa fundisho kwa kweli.
Ah, kwa hiyo hapo kabla ya hili tukio labda kuna issue nyingine ambayo imesha kumkuta kuhusiana na hawa wanawake ambao wanawaleta, labda hawajawahi kugongana hapa ngumi na vitu vingine kama hivi.
Navyokumbuka labda ile mzigo wake ulivyokuwa mdogo labda. Lakini sasa hii sasa hivi ndo kubwa zaidi.
Ah, hii ya kugandana.
Ya kugandana kubwa.
Kwa hiyo hapa wapangaji wenzio hapa hawana habari kama kuna mtu humo ndani wamegandana.
Bana
Niambie, hili swala kwa nini labda limekuwa linajitokea mara kwa mara, ni mshikaji huwaga anakulipa au inakuwaje?
hamna, si mwanangu tu yani akiniomba labda na mimi kweli namfosea, kisa mwanangu tunajuana. Yaani mpaka naona pametulia hivi. Kwa kweli leo nimemstiri, yani watu wenyewe yani watu hawajui. Kakaa ndani tangu asubuhi.
Watu hawajui kama kaganda.
Kakaa ndani tangu asubuhi anafanya kupiga kelele tu. Lakini watu hawajui nimemfichia makucha.
Kwa hiyo hapa hata wapangaji wenzio hawajui kama kuna mtu ndani wamegandia.
Yani wanajua yani kuhusu mambo mengine, lakini kuhusu leo yani hawajajua kama amegandiana ndani.
Kwa sasa hapa yuko ndani.
Yupo ndani.
Hebu twende tukamuone bwana.
Kwangu ni humu ndani.
Kwa hiyo hapa wapangaji wengine hawa hawajui nini kimetokea.
Kwa leo hawajui.
Ah, twenzetu mwana. Twenzetu tuonyeshe chumba chenyewe ndio kipi hapa.
Chumba ni hiki hapa hiki.
Ah, kwa hiyo mpaka sasa hivi wako ndani bado.
Mpaka sasa hivi
Ah, ndo humo. Bwana ndo huko twenzetu. Do, I say, kweli bwana amegandana. Oi.
watu wenyewe ndio hawa hapa.
Ah, oya pole mwanangu. Ah, I say, poleni, poleni.
Jamani, mambo yenyewe hivyo
Pole dada, poleni. Oya Mpangule.
nini jamani, hata kama jamani,
Yeah.
tusaidieni jamani,
Mmekaa hapa kwa muda gani?
Tutoeni.
Yeah.
Tutoeni jamani.
Ndugu yangu tena letea waandishi wa habari mpaka hapo, mambo gani tena? Hawezi kuwa hadharani mtihani, mambo gani hayo letea?
Mshikaji wako amesema kwamba hii ndo tabia yako bwana Mpangule, kila siku unakuja.
Wana ajali kazini, sa mtihani kama una gharama.
Pole bwana.
Maziwa ndo haya, maisha yanakuwa na chungu, mtihani sana.
Pole pole. Dada, mbona unajificha? Pole dada.
Mimi mke wa mtu jamani. Mbona mnisalilishe hivyo mimi mke wa mtu?
Wewe kumbe mke wa mtu? Mpangule. Sasa Mpangule, imekuwaje tena ndugu yetu?
Ndio hivyo kama unavyoona mtihani, balazi tu lama.
Sasa hapa tunakusaidieje hapa ndugu yetu, hapa tunafanyeje hapa kusema?
Nimechoka.
Tokea saa ngapi uko hapa Mpangule?
Toka saa 2 asubuhi, sasa hivi saa 9 10 kasoro mtihani, yani si tena mtihani kama haya. Bwana jamani,
Jamani, basi tuvuteni mtugandue labda.
nifute.
Tukiwavuta hapa mnaweza mkaachana. Hebu njoo tuwasaidie kuwavuta, labda tujaribu kuwavuta.
Sasa
Poleni.
Nimepata maumivu katika kunivuta huko, sasa sijui nifanyaje.
Mlishajaribu kuvutwa? Kwa
Yaani hata nikifanya hivi sitoki. Nisaidieni jamani, mimi mume wangu.
Mume wako yuko wapi dada?
Mume wangu yuko mbali huko jamani.
Sasa imekuwaje tena huyu, kumbe mke wa mtu huyu. Sasa hapa tunawatoaje hapa director? Tunawatoaje hapa? Mpangule tunafanyeje hapa? Hebu tupe wazo basi. Maana sisi wenyewe hapa tumekuja tu tukuone, tukupige, tujue jinsi gani tunakusaidia ndugu yetu.
Kuna mtaalamu mmoja hivi saidiaga kidogo kidogo, labda huyo atakanisaidia mpaka sawa, maana sasa si Wazanzibari na kwa mtihani napata shida.
Hapo kuna maumivu unasikia?
Havitoki, vimegandiana, havitoki. Tusaidieni jamani.
Sasa hapa tunafanyaje? Mpangule sasa?
Msinipige picha jamani, msinipige picha hivi jamani. Mimi mume wangu akiona hivi si aibu jamani hivi.
Pole pole, ni sasa tutafanyaje?
Sasa na mtu naye napenda mpigia nisaidie, mada kimulika haisaidii. Napenda namba wapigie jambo liishe, maana ni aibu.
Pole.
Naomba msiposti jamani, aibu.
Tuandikie namba hapa.
Andika namba, andika hapo, andike.
Tuandikie.
Kwenye simu simwambie huyo rafiki yake atoe simu, anayo atoe.
Anaye namba, anaye rafiki yangu huyu mwenye chumba ana namba bwana,
Namba ya mtaalamu wake huyu mganga aje kuwatoa hapa. Jamaa amesema kwamba tutafute mganga hapa. Hebu tuandikie namba. Tuandikie namba tumtafute mganga. Mganga huyu ndo mganga wako, unahisi kwamba tunaweza sasa anaweza akaja huko au tuwapelekeni?
sasa nipeleke kusema nafanyaje hapa?
Sasa hapa tutawatoaje hapa? Tunaenda nao vipi hapa?
Jamani, hata kutoka sitoki jamani, vimeganda
Nasema
Pole. Muda gani mmekaa hapa jamani?
toka asubuhi.
sina saa 6 asubuhi.
Tokea asubuhi, kwa mlilala hapa jana?
Mume wangu mimi atanielewa kweli lakini.
Sasa mtihani sana sasa, kuomba cha mtu suma, maana kama ndo haya lawama lawama, sio ule mpe malaibu.
Pole, poleni. Na matatizo. Ngoja tumpigie mganga. Poleni. Jikaze kidogo. Bado inaita tu. Bado inaita.
Halo.
Halo, habari za saizi bosi?
Habari ni nzuri.
Na sasa hapa kuna kijana wako hapa unamtibiaga hapa.
Ndio.
Anaitwa Mpangule bwana, kuna tatizo limemkuta asubuhi ya leo mpaka sasa hivi tuko naye hapa, tumemkuta yamemkuta kidogo mazonge.
Matatizo gani alomkuta kijana Mpangule?
Sasa huyu kijana bwana hapa.
Ndio.
Kijana wako hapa bwana amegandiana bwana hapa, na inasemekana kwamba ni mke wa mtu huyu kagandiana naye.
Kagandiana na mke wa mtu.
Kuna mtu kaweka tego bwana kwa mkewe.
Ndio.
Sasa ndo hivyo tena, hali ndo kama hivyo ilivyo.
Kwa hiyo wanataka msaada gani?
Tugandue, atugandue.
Uwagandue tuwalete huko. Kwani wewe uko wapi?
Mimi nipo kwenye kilinge changu.
Ah, sawa sawa. Sasa ustaarabu wa wewe kuja huku unawezekana ili kidogo wao nao pia wanasema kwamba hapa wanasikia maumivu.
Inabidi muwalete kwenye kilinge. Dawa zote tulivyofanya kwenye kilinge changu.
Ah. Sawa sawa, basi sawa. Sasa basi sawa. Ngoja nitakucheki hapo utuelekeze basi sisi tunakuja nao.
Utusaidie tutoke, kwani haiwezekani hapa hapa ukatugandua?
Inabidi mfike kwenye kilinge changu na tatizo lenu litakuwa limeisha.
Aya, basi takuja nani mbaya aibu tena.
Sasa sikudhalilika huku jamani.
Yani
Pole pole.
asante.
Kwa hiyo tatizo litaisha wakija hapo, unaweza ukawagandua wakatoka.
Wakija hapa tatizo linaweza kuisha.
Haya sawa. Na basi sisi tuangalie utaratibu jinsi ya kuwatoa hapa tuje nao.
Haina tatizo kabisa.
Haya sawa. Na Mpangule tutaenda. Wewe unapajua. Yeye yupo huko huko kwenye kilinge chake ameweza. Kwa hiyo tuende. Oh, njoo basi mwanangu tuwasaidie hawa waende.
Agodoro.
Ah, hapa tutasijui tutafanya, itabidi watembee hivyo hivyo kibishi bishi.
Ah, jamani.
Sasa hapa hali maana hapa hatujui jinsi ya kufanya, itabidi tu hivyo hivyo tuende tu.
Abebe huko ni bebe huko tuondoke.
Tubebe godoro. Tutaweza kuwabeba kweli watu wawili hao? Tuko karibu. Oh, alama njoo huku bangu tuwasaidie nani? Kawafungue mlango.
Kudhalilika huku jamani.
Pole pole.
Mume wangu akiniona mimi anisamee jamani.
Pole. Poleni poleni. Poleni, vumilieni.
Saidieni jamani.
Ah, mbebe pochi yake dada.
Tuganduane.
Beba na pochi ya dada.
Ile kofia kuonekana mtihani.
Ah, si hapa hapa tu tunaleta gari karibu mtaondoka, msijali.
Mungu wangu
Poleni poleni tufungue.
jamani.
Poleni. Kwa kumbe ndani mlikuwa mjavaa nguo bado muda wote.
Hatujavaa jamani, nadhalilika mimi.
Pole pole.
Sirudi tena.
Fungua mlango.
Mbona
Jamani.
Fungua mlango.
tena?
Jamani.
Poleni. Aise, naam mtazamaji, kama unavyoona hali ni tete.
Gari kwangu nasikia wala kapata aibu sitaki nje hapa.
Onyesha kule wanapoenda. Hapa hapa tunakusogezeni gari jamani, mnaingia kwenye gari tunaenda kwa mganga.
Tutatokaje hivi jamani, hivi nje watu si watatuona?
Pangule tuwasogeze. Rama wasogeze sogeze, itabidi waingie hivyo hivyo. Poleni poleni poleni. Ish. Da, aise, kweli kazi kazi. Tangulia tangulia. Itabidi mfanye kama kulala, sogea kwa kule ndani. Poleni, jikaze hivyo hivyo, jibane bane. Poleni. Du, aise. Oe.
Nisaidieni jamani.
Poleni poleni. Angalia msidondoke. Poleni. Do, aise. Toa hapo mguu Mpangule hapo tufunge mlango. Poleni poleni. Aise. Kweli kazi ipo. Tuzunguka kule tuingie tuondoke. Tuwapeleke. Mbele mbele, pita mbele. Twende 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 cameraman. Uko tayari? Hebu. Da, poleni poleni. Jikazeni hivyo hivyo.
Jamani, gari kiberiti wana mtihani.
Pole kaka, jikaze.
Gari kiberiti jamani, mtihani. Bana.
Tungewakodieni kumbe hata kinani
Bwana kilikuu.
tungewakodieni kilikuu. Pole bro, jikaze. Pole pole.
Jamani.
Mtazamaji bwana, tumeshafika kwa mganga hapa, tunataka tuwashushe hivyo hivyo. Tumeona tuwaonyesheni kila kitu jinsi. Toa mkanda hapo na wakati mkanda una nani? Jikaze, jikazeni, pole pole pole. Pole pole pole. Oh, pole pole. Wa Mpangule jikaze. Hebu tuelezee bwana Mpangule jinsi hali ilivyokuwa mpaka hapa mlipofikia.
Unajua mwanamke, mimi mbali na uvuvi, kazi yangu nilikuwa nauza shanga.
Ndio.
Wajua sasa Zanzibari biashara zetu za kipumbavu, lakini zina hela sana. Kwa hiyo sasa baada ya kuuza hizo shanga, niko nauzia dada, navutiwa Napokaambia mijisongo na uzi ya shanga mara wapima milioni ikawa hivyo. Sasa huyu dada siku ya kwanza alikuja mitaa nyumba, kwa sababu kutembea sio vizuri hadharani, unajua hali yangu niliokuwa nayo. Kwa sasa akaja mitaa nyumbani, kwenda nauza shanga nje pale. Bwana shanga na kutosha, jaribu akaka pembeni, kwa kuna sehemu kuna kanda kijichumba sehemu nikaweka kitambaa ili avae. Baada hapo ananivalisha, kamvalisha, karizika.
Shanga hizo.
Shanga kamvalisha kiunoni. Lakini sasa dada kupata kia mwanangu sasa anaangalia mwogaji ya ng'ombe yule ambaye mwiko nikantia dada kuangalia yule dada kaingia tamaa. Ndio katokea bahati mbaya ngaluka naye. Sasa Zanzibar hatucheleweshi. Mbona kuchelewesha dhambi? Ona? Sasa mwisho wa siku tukaenda tukalukaluka, sababu mume wake atuliagi, sio mtu kukaa nyumbani kwake. Mara ya kwanza akaluka nyumbani kwake. Unaona? Kumbe wanawake hao bwana wanawekewa vinyamuzi. Sio vinyamuzi vya kizungu, vinyamuzi vya kichawi. Kuwekewa nikawa hivyo. Kwa siku ya mwisho baada kulukaluka, ndio nikaenda kwa chumba kwa rafiki yangu. Kwa rafiki ya baada hapo tarehe ndo hali hii imenikuta, yaani tafurani. Ina aibu toka saa 2 tuko hapa ndani mpaka sasa hivi nikuja kutoa nje hapo kwa mganga. Yaani hatari, yani hatari, na nikawa moto. Bia.
Pole pole.
Aumia sio twapata shida jamani, bora rudi kwetu Pemba.
Pole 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 pole. Sasa Mpangule, kwa hiki kitu ambacho kimetokea, labda ni kitu ambacho kiukweli maumivu ambayo unayapata sasa hivi, mganga amesema kwamba mpaka mumewe huyu dada ndio aje, ndio we nyinyi mganduke. Hili swala umelipokeaje? Unahisi nini kitatokea mume wake akija?
Vitale leo ananipiga haya kadhani huwa haya ananifanya lolote kwa sababu sina jinsi za mwizi 40 ana vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio ishakuta nafanya nishakamatwa. Kwa ndio hivyo, kwa sababu hata kijiji nasema kutana mke wangu kupigwa mawe mpaka ufe. Kwa hiyo ataamua kama atanioa haya, ataoa mke wa pili haya, kama ataamua lolote haya, mimi sina la kufanya, mie sina, kwa sababu mtihani. Nitafanyaje? Maana kama siku hizi wengi Waarabu wa Pemba, jamani, mtihani sana.
Je, ulikuwa unategemea kwamba kitu kama hiki kingetokea labda?
Wana sijui kama kitokea, kwa sababu ndio hivyo. Kikitokea kimetokea kama bomu. Limelipuka, limelipuka. Nafikiri haiwezi kurudi kwenye hali ya kawaida. Na maji yakishamwagika hayazoleki maji. Hata ufanyeje kuzoleka ngo hayazoleki balaa ya hali ya balaa juu ya balaa ya balaa. Jamani, jamani, kadhalika yatuzimamie. Jamani, wapemba wenzangu wananionaje?
Sasa Mpangule, hebu tuelezee bwana, kwa hiki kitu ambacho kimekukuta. Kwa hii pole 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 pole, utapona utapona tu.
Moto.
Pole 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 pole. Sawa sawa. Sasa Mpangule, kwa hii issue ukufahamu kwamba huyu ni mke wa mtu?
Huyu mwanamke mara ya kwanza aliniambia kuwa yeye yuko peke yake, apanga peke yake, aishi peke yake. Lakini kama tatizo limetokea, ndio kuniambia mimi mke wa mtu hivi na hivi, baada ya kuganda hiyo saa 2 tutakalikiwa. Kwa sababu siku hiyo nyumbani kwake pale picha za mume alitoa zote, aliweka picha za mashoga zake, alimekuwa balaa, akasema
Nyumbani kwake ukukuta hata kiashiria chochote ambacho kinaonyesha kwamba ana mume?
alitoa vitu vyote na vitu vya kike na nguo za kike na nguo za ndani za kike na pia nguo za wanawake. Kwa hiyo sikuwa na lolote lile kwa kuheshimu chochote, kuna kitu gani? Kwa liko balaa, yani liko balaa ja balaa. Kwa hiyo sasa sina mtu ala bala wake dalia.
Kwa hiyo Mpangule, tatizo la wewe kuwa na uume mkubwa ambalo tulikuwa tunahangaika nalo tokea kipindi kile kutafuta tiba au kutafuta suluhisho, sasa hivi limekuwa ni kivutio kwa wanadada.
Ndio wengi anapenda kiona hiyo ambaye anawezesha. Kwa sababu nakuta sometimes wadada wengine nakutana na wanaume hapo vibamia vidole vyao kama mbuzi, unaona vizuri kama kidole cha mwisho kile. Kwa sababu kijana wenyewe anakwambia hata kurudia ex wako bora kufa.
Umeona, kwa hiyo hivyo sasa, bana, maneno haya ya wahenga zamani yatokea hivyo. Ungelewa nakwambia kumrudia ex wako bora ya kufa. Kwa sababu wengine wanakuja kurudia ex wako bora tafuta watu wengine kama sisi. Kwa mimi kazi zangu nilikuwa nashughulikia, kwa sababu wanawake wa siku hizi wengi usiposhughulikiwa na kuzala kama mwanaume hajielewi, hajiwezi. Kwa dawa wapeleke bakola, tumekuwa kukutana nao hawa hai inakuwa nusu, kwa sababu bibi langu refu kama ngomba inapata shida, lakini saa ingine anapa utamu anakufuga jisikia ula jisikia raha.
Sasa Mpangule bwana, hujatuelezea vizuri kwamba kwa hili tatizo ambalo limekukuta bwana, rafiki yako Rama ametuambia, ambaye Rama ambaye ndiye umepatwa na matatizo chumbani kwake, ambapo ye mwenyewe Rama ametuambia kwamba wewe hii ndiyo tabia yako. Rama ametuambia kwamba hii ndio tabia yako na hii ndio kawaida yako, kwamba uwaga unapelekaga wadada pale nyumbani kwake wengi, yani unabadilisha badilisha. Kwa mujibu wa rafiki yako Rama amesema kwamba wewe uwaga unapeleka pale wadada wengi wengi, unabadilisha badilisha. Hebu tuelezee hii tabia bwana ya Mpangule kwamba hii imekuwa ni kama vile kawaida yako. Hebu tuelezee kuhusiana na hili. Hebu tuelezee hili swala ni kawaida yako, inasemekana kwamba ni kawaida yako wewe kubadilisha badilisha wanawake na kupeleka pale chumbani kwa Rama, na mume wa huyu dada alikuwa na hizi habari kwamba wewe unatembea na mkewe. Je, alishawahi kukuonya kwanza?
Nisha kupigiwa simu, sio kuonya, pigiwa simu akaja kuniona. Kama nasikia nachukua mke wangu, kaacha.
Kumbe alishakupa tahadhari.
Alinipa baada kusikia nilikuwa naye mara ya kwanza. Unajua mchawi mchawi tu. Kwa kuluka naye mara ya kwanza kutoka matatizo kama haya kanzalau. Kumbe mwenzangu mimi kaja kaniona kwenye simu kani divert. Kumbe mwenzangu kaniona kwenye kingamuzi cha kichawi kwenye mambo yake ya kimshirikina. Kuniona pale kuniambia nikadhalau, kaambia kukuta. Usije ukatulaumu. Mimi nikaja masiala kwa sababu binadamu kutishana kawaida ndio hivyo. Sasa kaja kwenda kwenda siku na utadala kwa utamu zidi utamu zidi, ndio kinachonipa utamu kinachonipa uchungu. Kwa hivyo nafanya ndio hivyo kimenikuta hapa. Limenikuta mambo amenikuta hapa kwenye shingo ile hapa na kuongea na jaribu lakini nashindwa.
Kumbe tahadhari ulishapewa lakini wewe ukaendelea.
Nilipewa sasa kuangalia pia hapo utamu anizidi utamu, ndio utamu ndo mbaya sababisha mtu aiba, mtu apigwa, acheze apigwa hata moto kwa sababu ya mapenzi. Wala kama mapenzi yana nguvu kuliko breakdown, unajua hilo? Ndio hivyo.
Sasa Mpangule, ulivyopewa tahadhari, kwa nini hukuchukua tahadhari kwa kujua kwamba huyu ni mke wa mtu?
Mimi nilizoea kutokana na hali yangu, unajua hali yangu tu kwa na baza naijua jua, ikawa mtihani, ikawa hivi, nikasema sawa, nikasukulia kauni nikanya masiala. Kwa hiyo sababisha siku ikawa hivyo, kamtihani kabarani. Sasa ikafika hatua najaribu kufanya hivi nashindikana, hivi nashindikana. Mwisho siku ndio imetokea bomu lishalipuka, na madhara hapa ni kama mzee. Sijiwezi hapa. Yaani sijiwezi, yaani kama mwanamke malaya. Jamani.
Naam, je, dada, hebu tuelezee kwa upande wako. Mumeo alishawahi kukupa tahadhari kwamba kuna tabia zako amezisikia kwamba unatembea au unachepuka kwa namna moja au nyingine?
Aliniambia mke wangu na mambo nayasikia kweli. Mimi nikaambia mume wangu kama unavyonijua mimi sijawahi kukusaliti hata siku moja. Akaniambia sawa mke wangu nakuamini, ila litakalo kukuta usije ukanilaumu. Mimi nikajua naongea masiara. Sasa limenikuta hili nashindwa hata sijui nitamwangaliaje mume wangu atakapokuja yaani akiniona kwenye hali hii jamani. Mganga nitoe tu mimi hapa. Lakini mimi mume wangu atakuja kuniua, ana roho mbaya yule baba, ana roho mbaya jamani nyie.
Hebu tuelezee mumeo anafanya kazi gani na mahusiano yenu yakoje? Yani hamna amani, hampendani au ulilazimishwa kuolewa naye mpaka ikasababisha wewe uchepuke?
Mume wangu tatizo lake yeye akienda kufanya kazi huko, yeye anachimba madini huko Shinyanga. Kwa kule anakaa muda mrefu, miezi 8, 7 au 6 au saa nyingine mpaka mwaka mzima, labda uende ukakae wiki moja Lakini muda mwingine anakuambia usije bwana, mimi nina kazi zangu. Kwa hiyo tunaongea tu kwenye simu. Sasa hii mimi nimevumilia, nakula na shiba, jasho nitatoa wapi? Ndio nikakutana na huyu mzee akanipa hamasa, nikasema ngoja nijaribu.
Kwa hiyo ilitokeaje wewe mahusiano yako na Bwana Mpangule, yani ilikuwaje? Hebu tuelezee hapo jinsi hali ilivyokuwa mpaka mkakutwa na hii hali leo hii.
Huyu mzee mimi alikuwa anauza niniliu zile urembo wa kiunoni wa wanawake.
Shanga yani.
Nikaenda kujaribisha kwake, kwenda kujaribisha mi nikamwona Mungu kamjalia, na mimi nina mwani wa miezi mingi, tukabarikiana kidogo. Mi nikaelewa shio, nikamwambia turudie. Kwa hiyo tumerudia. Sasa balaa ndo limetokea kama hivi. Mungu mimi ataniua jamani, naumia hapa jamani, naumia.
Pole pole. Pole. Leo ilikuwa ni mara ya pili.
Nilikuwa nishazoea, tushafanya mambo yetu, tumemaliza, nitoke. Balaa limekuwa zito jamani, tunaumia hapa.
Kwa hiyo dada, siku ya kwanza hamkuganda.
Siku ya kwanza hatujaganda mimi na yeye, nikapata raha tu kidogo, lakini kwa haraka haraka, kwa sababu watoto walikuwa ndo wanarudi shule. Nikampa namba yangu ya simu, nikamwambiaje tukutane. Sasa tumekutana ndo hivi tumefanya mambo yetu tunataka tumalize tu, kila nikitaka kuinuka siwezi, vimegandia umo umo. Yaani kimchomoa napiga makelele, anasema haitoki, inang'atwa. Sasa nikamwita yule Rama aje tufungulie mlango, tunapiga nikawa napiga kelele, Rama ndo kuja ndani katukuta hivi, akasema vipi? Nikamwambia hali imekuwa mbaya, hatutoki. Kwani imekuwaje? Nikamwambia tusaidie, tafutie msaada. Sasa nashangaa mmekuja nyie tena.
Sisi Rama amesema kwamba ni jinsi ili kuwasaidieni ikabidi atuite tuone jinsi gani tunaweza tukawasaidia. Sasa kwa hiki kitu ambacho kimetokea, labda wewe ungetuambia kwanza, wewe ni mama wa watoto wangapi na kwenye ndoa yako una muda gani kwenye ndoa yako?
Mimi nina watoto wawili wa kike
Na kwenye ndoa yako mna muda gani na mumeo?
na miaka karibia 20.
Na mumeo anajishughulisha na nini?
Mume wangu anachimba madini,
Kwa hiyo safari yani uwaga akai sana nyumbani.
akai sana, anaweza kaondoka miezi 6 hajarudi, labda uende huko ukae wiki 2 afu ndo unarudi, au aje yeye wiki moja afu anaondoka. Sasa kwa hiyo kiu haikati.
Sawa sawa. Kwa hiyo kilichokuvutia kwa kijana huyu ni nini hasa?
Anavutia, anaamsha, yani anaridhisha kiukweli.
Sasa kwa hii hali mumeo, kwa jinsi hapa mganga alivyotoa maelekezo kwamba kuwagandueni nyinyi haitowezekana, anachokifanya ni kwamba anataka tu atoe maumivu maana kulikuwa kuna uwezekano wa leo jua lingezama, anadai kwamba mmoja wenu angepoteza maisha. Sasa kwa hiki kitu ambacho mganga amedai kwamba hapa mtaganduka iwapo tu mumeo atakapofika, na sasa hivi yuko njiani. Je, hili swala kwa mumeo unahisi kwamba atalipokeaje?
Yani mume wangu mimi naona atakuja kuniua tu, jinsi ninavyomjua ana roho ngumu yule baba, ataniua akigundua hili swala. Mganga nisaidie tu mimi nitoke tu hapa, mimi nitakaa.